Naam, asante sana Lulu Hassan. Tuko katika kituo cha 1A hapa ikiwa ni Jomo Kenyatta International Airport, na kituo cha 1A ni mahali ambapo ndege zinazosafiri kwenda nje ya nchi zikiwa ni zile za shirika la ndege la Kenya Airways pamoja na zile ambazo zinahusika katika kikundi cha SkyTeam huweza wasafiri huenda kuabiri kupitia lango hili, na wengine wakiweza kuwasili kutoka nchi za kigeni wakiweza kupitia katika kituo hiki hiki, lakini upande ule mwingine. Lakini shughuli hii ya kuweza kuwahesabu Wakenya ama wale ambao wako nchini wakiwa ni Wakenya, wengine sio Wakenya, wanaweza kusafiri nje ya nchi, na wale ambao wanaweza kuingia ndani ya nchi, haikuwa imeweza kuanza mwendo wa saa thenashara hivi, saa 12 kama ilivyokuwa imeratibiwa, sababu ikiwa kwamba kulikuwa na changamoto kwa wale makarani wa sensa ambao walikuwa wanapata nafasi kuweza kupata vibali ama pasi za kuweza kuhusika katika shughuli hiyo, hasa katika uwanja wa ndege ambapo ni mahali ambapo kwa kimombo tunasema ni restricted, ama kumaanisha kwamba hauwezi kuweza kuingia hapa na pale bila kupata pasi ama kibali cha kipekee. Lakini hivi sasa tunafahamu kwamba shughuli hii imeweza kuanza mle ndani, ambapo kuna baadhi ya makarani wameweza kufika katika kituo hiki cha 1A, wengine wako katika 1B, wengine 1C, wengine 1D na wengine 1E, ambapo ni kwamba wale wasafiri wote ikiwa wanatoka nchi za kigeni ama wanatoka nchi ama vituo vya hapa nchini ama eneo la Afrika Mashariki watakuwa wakiweza kupata nafasi kuhesabiwa, wakiweza kujibu baadhi ya maswali ambayo watakuwa wakiulizwa na wale makarani wa sensa. Kidogo niweze kukaribia wale ambao wanaweza kufika katika eneo hili, nikueleze ni kwa nini itakuwa muhimu kwao kuweza kuhakikisha kwamba wanafika ama wale makarani wa sensa wanaweza kuwahudumia haraka iwezekanavyo. Tutakumbuka kwamba katika ndege ambazo zinaondoka hapa nchini ni lazima uweze kufika katika eneo hili angalau saa 3 kabla ya ndege yako kuondoka kama ilivyoratibiwa, na hivyo basi kunakuwa na umuhimu wa kuweza kwamba wanapofika hapa wanaweza kupitisha mikoba yao ama mizigo yao kuweza kukaguliwa, na hivyo basi wale maafisa wa sensa lazima watakuwa wakiweza kufika katika eneo hili kuweza kujumuika na wale wasafiri haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo, kwa sababu ikiwa itawachukua dakika 30 hivi, basi unaweza kufikiria na kuweza kutathmini watu wangapi watakuwa wakiweza kuwaratibu ama kuweza kuwahesabu, ukikumbuka kwamba ndege inaweza kubeba watu wengi. Kwa hivyo tuweze tu kuangazia jinsi foleni ilivyo hapa, kwa sababu hawa ni watu ambao wanaondoka hapa nchini kuelekea mataifa mengine. Labda tuseme na mmoja, sijui kama unaelewa Kiswahili.
Sisafiri lakini
Tuseme na yule ambaye anasafiri kidogo tu kabla uweze kuabiri ndege yako. Jina lako nani na unaelekea wapi?
I don't understand this language. I can only speak English.
Okay, what's your name and where are you going?
I'm going to Amsterdam. My name is Nombuso. I'm coming from South Africa.
Okay. Are you aware of census in Kenya 2019?
No, it's my first time to come here.
Okay.
Yeah.
Are you aware that you'll be asked some questions by census officials?
Officials of Kenya.
Yeah.
You mean the president of this country?
No. Well, clearly Lulu Hassan ni kana kwamba, thank you so much, ni kana kwamba hafahamu atakuwa akiweza kuhesabiwa, lakini tunafahamu kwamba wale maafisa wa sensa watakuwa wakiweza kuuliza maswali wale wote ambao wanaweza kuondoka hapa nchini, wawe wa Kenya ama wawe watu kutoka nchi za kigeni. Lakini cha mno ni kwamba wale maafisa watakuwa wakiuliza maswali, jina lako nani, jinsia yako ni gani, una umri wa miaka mingapi, unaelekea wapi, ulikuwa hapa nchini kufanya nini, ama kama unaingia hapa nchini basi umekuja kufanya nini, kama itakuwa ni kikazi ama itakuwa ni shughuli za elimu. Kwa hivyo haya ni maswali tu ambayo yatakuwa akiweza kuulizwa na wakiweza kuwajibu ili kutathmini ni watu wangapi walikuwa wanasafiri kupitia kituo hiki cha ndege cha JKIA, ikiwa ni usiku huu wa tarehe 24, tarehe 25 katika sensa ya mwaka huu. Lulu.
Naam, shukran sana Sam Gituku.